Na wale ambao wanapenda kuichokonyoa serikali waache, wamwache rais afanye kazi, waiache serikali ifanye kazi. Hilo si jambo jema kwa mustakabali wa nchi yetu. Kuna baadhi ya wazee wengine hawataki kupitwa na mambo. Wao walitawala, hawakuguswa katika nchi hii, walifanya mambo yao, lakini wao hawachoki. Kila kukicha wanafikiria namna ya kuichokoza serikali, namna ya kuinyima amani nchi yetu na kuchokonyoa chokonyoa mambo. Ili si jambo jema, tuwakatae. Na mimi niwapongeze wazi viongozi wa dini zote ambao walisimama na Watanzania, viongozi wa dini zote ambao walisimama na serikali hata kuweza kuivusha serikali yetu, kuwavusha Watanzania, kuivusha nchi yetu, na leo tuko salama. Tuseme alhamdulillah. Hili ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo nawashukuru viongozi wa dini ambao walifanya kazi hiyo na wale ambao walifanya dua na sala na maombi mbalimbali. Kwa hakika walifanya jambo kubwa kwa ajili ya Watanzania, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa kila la kheri, kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nabiyul amni salam, ni mtume wa amani na utulivu. Ni lazima tuishi naye, ni lazima tutembee naye. Wa rabbuna rabb salam, na Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Mungu wa amani. Wa dinuna dinul Islam, dinul amni wal istiqrar wa laysa dinul irhab, na dini yetu ya Kiislamu dini ya amani na utulivu, na kamwe si dini ya ugaidi. Kwa hiyo tumeonyesha kwamba Uislamu ni dini ya amani.